Yes. Ndugu mzazi, leo nakukumbusha tena kitu kimoja tu kwamba mfanye mtoto wako kuwa rafiki yako. Sawa, usiwe bize sana. Kaa na mtoto wako, muulize mambo ya shule, muulize kuhusu rafiki zake wa shuleni, atakusimulia tu na utaweza kumsaidia mtoto wako haraka sana. Hata kama kuna ndugu hapo nyumbani labda walikuwa wanamshikashika, wanamwambia wewe mzuri sana, wanamkumbatia, wanamchumu, atakuambia mzazi. Sawa, kwa sababu we ni rafiki yake. Lakini ukiwa mkali sana, unakuja nyumbani, watoto wanaingia uvunguni, wanajificha, watoto wanatetemeka, baba kaingia. Hayo sio maisha, hayo ni malezi ya kizamani sana. Malezi ya sasa hivi fimbo hazisaidii ndugu yangu. Mpe mtoto elimu, mpe maarifa mtoto, mjenge tangia akiwa mdogo. Sawa, fundishe mtoto namna ya kutoa taarifa, mfanye kuwa rafiki. Sijakwambia usimwadhibu, akikosea mwadhibu, na akijua kwamba ameadhibiwa kwa kosa alilolifanya, mtoto hana shida, aiondoi urafiki wenu wewe na yeye. Sawa, kwa sababu pia hata mzazi unamwadhibu kwa upendo, sio kwamba unamwadhibu kwa kumkomoa sasa mtoto. Hapana, unamuonyesha hili ni kosa mwanangu, sirudie. Mtoto anasema yes, unaona. Lakini mfanye kuwa rafiki yako. Hata watoto wetu waliopevuka hao ndo wasogeze karibu mzazi, piga naye story, atakusimulia, atakwambia fulani alinisimamisha, aliniambia eti mimi mzuri kama malaika. Atakwambia fulani aliniambia eti kuvuta sigara vizuri, fulani alikuwa ananiambia eti mambo ya kishoga ni mazuri. Atakusimulia huyu mtoto, au ya kiume au wa kike, atakupa taarifa na utamsaidia haraka sana huyu mtoto wako. Sina mengi, ni hayo tu ndugu mzazi, nilitaka tufahamishane. Mungu akubariki.